Uvimbe kwenye mirija ya uzazi na ugumba. Pia wanayo dawa ya nshishi inatibu magonjwa yafuatayo: miguu kuwaka moto na kufa ganzi, ngiri aina zote, korodani kuvimba, mishipa ya ngiri, busha bila operation, kuhisi maumivu makali sehemu za siri ya mwanamke, UTI, matatizo ya kisukari, presha, kifua, kikohozi kikali na maumivu makali ya kichwa mara kwa mara. Wanapatikana Magomeni Kanisani, Magomeni Morocco Hotel, mtaa wa Kiyungi, nyumba namba 9, siku zote kasoro siku ya Jumamosi tu. Piga simu namba 0652 102151, 0766 397397. Pia tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la Tabibu Maduhu. Afya yako ni jukumu letu.
Mtaani kumezidi kunoga. Huu hapa ni msimu mpya wa Mtaani Kumenoga. Mbichi mbichi, tunakuja mtaani kwako.
Kujua tafuta hii na kikosi kazi.
Imedhaminiwa na DSTV.
Ehe, bana, Mtaani Kumenoga, mzigo unakuja Ijumaa hii eh?
Kabisa kabisa kabisa, mtaani kumenoga bwana.
Eh, kidogo ise. Ehe, mambo huku mambo ya mazuri kabisa, lakini kimsingi nikwambie kwamba jukumu la kuelimisha jamii kuhusiana na masuala mbalimbali yanayotuhusu ni la kwetu sote. Mange, umeshafahamu vizuri eh?
Ndio kabisa,
Na kwa kuwa inajali na kupenda jamii inayozunguka na kutambua hilo, ndio maana timu ya wananchi Yanga African Sports Club, umeshafahamu vizuri kwa kushirikiana na UNICEF kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wanakutangazia kuwa leo tarehe 8 mwezi Mei wanaendelea na ile kampeni kubwa ya Ishi Kijanja ya utoaji elimu ya kujikinga na magonjwa ya kuhara na kutapika yanayochochewa na tabia ya uchafu kama vile ugonjwa wa kipindupindu.
labda naipenda hiyo. Ndio, ndio, ndio,
Lakini pia leo wananchi na matawi yao wanakutana uwanja wa Mwinjuma pale CCM pale Mwananyamala kuanzia saa 3 asubuhi na hafla baadaye tutasogea kuongea na wananchi wa Tandale pale Tandale kwa Mtogole, na tutamaliza Kigogo Ruanga.
CCM Mwinjuma hapo Mwananyamala, ndio nyumbani, nyumbani kabisa. Kidogo wana majibu nawaona hapa
Ehe. Elimu hii ni kwa watu wote. Afya ndio mtaji wa kwanza wa kila binadamu, hivyo chukua tahadhari, ishi kijanja, nawa mikono kila unapotoka chooni. Tangazo hili linaletwa kwetu na Yanga kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na UNICEF.
mkoa wa Dar es Salaam kabisa.
Kwa hiyo twende pale, unajua kipindi Dar es Salaam ni lodge.
Kipo ugonjwa wa kuhara huyu bwana sio mzuri, na niwapongeze kwa kweli klabu ya Yanga kwa kulitambua hili, kwa kutoa elimu na kuelimisha jamii, kwa sababu imekuwa kama sio desturi kwa baadhi ya watu kuweza kusafisha mikono pindi tu wanapotoka uani. Ukitoka uani bwana, lazima usafishe mikono yako kupitia maji ambayo yanatiririka pamoja na sabuni, kwa maana maji safi, ili kuepusha mengi ambayo yanaweza akakupata pale, kwa sababu unapotoka chooni huwezi jua kuna namna ambavyo mwingine kapita hapo kachafua mazingira.
Lazima unawe safi kabisa.
Sasa unapotoka, kabla hujakamata chochote kile, lazima pia uweze kunawa mikono yako kwa maji tiririka pamoja na sabuni.
Okay. Okay. Bana, nichukue fursa hii pia kumpongeza ndugu yangu, rafiki yangu sana Ali Shaban Kamwe.
Shaban Kamwe
Afisa habari kutokea Yanga bwana. Yanga kusema kweli, alikuwepo leo asubuhi, nimemsikia kwa uzuri kabisa, na sasa hivi nimpongeze kwanza, amebadilika, anaanza kuvaa suti, yani anakuwa kabisa ile kiprotoko ile.
hapa asubuhi asubuhi. Au hii sio baada ya dada yetu licha inaelewa pale mzee upo kwa sababu ya meza.
Hapana, Yanga wanafanya vizuri kwamba kwa sababu ya Hamisa. Hamisa atamnyonya damu mpaka atabaki skeleton.
Kwanza hili jambo limekuwa official. Nimeona asubuhi alikuwa hai hai, nikajaribu nilitamani.
Ni official shekhe, ni official.
Kwa hiyo ni shemeji yetu.
Ali alitualika kwake kusherehekea nusu finali. Tukakutana pale kwa Hamisa, tutaposti picha leo.
Hebu ngoja kwanza kabla ya kuelekea kwenye kuposti huko. Ulivyoenda nyumbani kwao, pengine nani aliandaa chakula? Bana, muda wenyewe wa za ndani.
Hamisa, yaani kimsingi nikwambie kwamba Ali yupo kwenye uba, wanapika na kupakua.
Kwa hiyo wanapika na kupakua.
Sasa sijajua kwamba yule bidada kahamia pale, lakini buffet ilitoka kule kwa sababu unajua Yanga wana raha.
Wanalala pamoja. Ndio.
Ushanifahamu vizuri.
Lakini huyu dada yetu Mobeto alionekana pia upande ule. Itakuwaje sasa kwenye kule?
Yote na uba sasa natokea huku je kumhamisha mtu na wewe?
Kwa hiyo mmoja anahama kwenda sehemu nyingine.
Bana, lakini kimsingi nitumie fursa hii kumpongeza Bwana Ali Kamwe, asante kwa ambapo wote ametufanyia, au sio?
Ndio. Buffet.
Mzigo safi kabisa, tutaweka picha zetu Baadaye pale safi kabisa, tukiwa tunapita pita pale huku na huku huku na huku na huku na huku, lakini wapongeze pia, amekuwa afisa habari bora wa Yanga kuwahi kuwa na bahati na kismati mpaka kuingia kwenye nusu fainali.
Ndio. Okay.
Hiyo ni kitu kikubwa sana.